Wamarekani hao wameshapiga kura ikiwa ni sehemu ya utamaduni wa kawaida wa taifa hilo wakati wa uchaguzi mkuu, kipindi hiki kampeni zikifungwa kwenye majimbo ya maamuzi. Kamala na Trump kila mmoja atarusha karata yake ya mwisho kwenye majukwaa akiendelea kuwashawishi wapiga kura ambao bado hawajaamua wawapigie kura ili kuwachagua. Kamala kwenye kampeni zake ameendelea kusisitiza akiingia madarakani atahakikisha anamaliza vita vinavyoendelea eneo la Mashariki ya Kati vikiongozwa na Israel. Kwa upande wake Trump anayesaka kurejea kwa mara ya pili ikulu ya Marekani ameahidi kupunguza baadhi ya kodi na kushughulikia suala la wahamiaji linalozua mgogoro mara kwa mara. Wachambuzi wa siasa wameendelea kupiga darubini uchaguzi huo wakitaja turufu ya Trump kushinda inaweza ikatokana na yeye kuwa nje ya madaraka kwa sasa. Hawakuishia hapo, bali wakaeleza nafasi ya Kamala kushinda inatokana na yeye kuwa bingwa kwenye kutetea haki za wanawake, kitu kilichompa umaarufu mkubwa. Kufanyika kwa uchaguzi huu ndio ishara kuelekea tamati kwa uongozi wa Joe Biden ambaye atampisha rais mpya anayetaraji kuapishwa Januari 20 mwaka 2025. Nurdin Selemani, Azam News.